Hello, what's up everybody, jina langu ni Samuel Israel na kama ni mara kwanza jiunga nami, usahau kugusa subscribe, like, comment, share video zangu kwa ndugu jamaa na marafiki. E bwana, leo tumezipata taarifa hivi punde za mwandishi wa habari wa AYO TV na millardayo.com Godfrey Thomas kule jijini Arusha kutishiwa na kunyang'anywa kadi ya kamera. Taarifa hii tumeipata kutoka kwa Global TV hivi punde.
Mimi naitwa Claud Gwandu, mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Arusha. Ni kweli tumepata taarifa za msukosuko uliompata mwenzetu Godfrey Thomas wa AYO TV jioni hii. Na baada ya kupata hizo taarifa tumeanza kufanya mawasiliano na wadau mbalimbali ambao walikuwepo eneo la tukio. Sasa kwa kuwa ni jioni hii, sisi tunaendelea na uchunguzi kuhusu tukio hilo, na baada ya uchunguzi nafikiri by kesho tutakuwa na kauli sasa ya kuisema kama chama kuhusu hicho kilichotokea siku ya leo. Kwa hiyo niwaombe tu tusubiri kidogo, kwa sababu mawasiliano kidogo yamekuwa magumu na tukio limetokea jioni, lakini kwa vyovyote vile tutalifanyia kazi na kulitolea tamko.
Labda kitu gani kwa anayesikiliza kwa mara ya kwanza, taarifa ambazo zipo ni zipi?
Ulipokeaje? Sasa taarifa zilizopo ni GT amenyang'anywa kamera ikachukuliwa chip. Hizo ni taarifa za awali ndizo ambazo tulizipata katika maeneo yake ya kazi. Ndio maana nimesema basi sisi tunaendelea kulifanyia uchunguzi, nini kilitokea katika mazingira gani na kwa nini. Basi baada ya hapo tutakuwa na tamko la kueleza umma msimamo wetu na nini ambacho tunafikiri kifanyike ili kuwasaidia waandishi wa habari wafanye kazi zao bila misukosuko ya namna hiyo.
Ukiwa kama kiongozi labda tukio lilitokea wapi?
Tukio lilitokea wapi na nini? Lilitokea wapi? Alienda kufanya nini?
Unajua, bahati mbaya sana mimi sikuwa eneo la tukio na waliokuwepo.
Tupe brief kidogo.
Ilitokea eneo la wanasema wanaita Mkuyuni,
Mbuyuni.
Mbuyuni, wilaya ya Monduli. Wakati kuna wananchi wanadai kwamba watoto wawili wamepotea. Sasa walikuwa wanaandamana au walikuwa wamezuia msafara, wamekaa barabarani ili kushinikiza hao watoto wapatikane. Ndio GT akaenda huko. Kwa hizo ndio taarifa za wale ambao tulizopata. Sasa bado hatujapata taarifa za uhakika za kujiridhisha kutoka kwa watawala kwa maana ya RPC na nani, kwa sababu simu zao hazipatikani jioni. Ndio maana nikasema tusubiri mpaka hiyo kesho tutakuwa na la kusema kwa kweli.
Wanatajwa polisi kwenye kunyang'anywa kwa kadi yake. Yeye binafsi umezungumza naye, anasema ni nani aliyechukua hiyo?
GT hamtaji polisi, hajasema ni polisi, anasema ni wasaidizi wa viongozi wa mkoa. Sasa msaidizi nani? Ndio hilo ambalo tunalifanyia kazi. Sasa ni nani alichukua hiyo chip? Ndio hilo ambalo tunalifanyia kazi kwa kweli.
Katika hali ya kawaida ni kuna kosa lolote ambalo linaweza lika mlazimisha mwandishi kunyang'anywa kifaa chake akiwa anatekeleza majukumu yake hata kama amekosea?
Mwandishi hawezi kunyang'anywa kifaa chake kwa sababu amekosea. Na ndio maana siku zote tunaongea kwamba hivi vitu haviendi kwa kutumia nguvu. Uandishi wa habari ni taaluma ambayo ina kanuni, ina sheria, ina misingi na miongozo na kila kitu. Na tunapenda hiyo misingi ifuatwe ili kusiwe na misukosuko ya namna hii.
Na sasa wito wako wewe ni upi wakati huu ambao
Mimi kwanza nampa pole GT, lakini naomba waandishi wenzangu pamoja na mazingira tulionayo, hebu tuwe na subira, tulifanyie kazi alafu tuwe na kauli ambayo kwa kweli ni thabiti.
umepata nafasi ya kuzungumza naye? Ukizungumza naye alikuwa katika hali gani na yeye anaeleza amechukua hatua gani hadi sasa,
Hajachukua hatua yoyote, yeye anachoomba tu ni chipu yake irudishwe, lakini hiyo kadi irudishwe, lakini pia anaonekana kama vile ameathirika kidogo kisaikolojia, kwa sababu misukosuko wakati uko kazini na uko katika mazingira ambayo unaamini yako sahihi, kidogo inakutoa kwenye mstari.
ambayo ni kadi ya kadi?
Kwa hiyo bado anahitaji kusaidiwa pengine.
Okay.
Kama kiongozi wetu sasa, ni kauli ipi unaweza ukatoa kwa viongozi ambao wanatumia mamlaka yao?
Sasa ngoja tumalize kwanza uchunguzi, alafu hizo kauli tukishajua sasa nini ni nini, kitu gani kimetokea, ndio sasa ndio tunaweza sasa kusema jamani, hapana, ili mlilolifanya lakini hebu tusubiri kwanza tumalize uchunguzi.
Kuna mazingira yoyote yanaweza kaonyesha kwamba labda waandishi wa Arusha ni wakorofi kiwango cha kutumia hiyo nguvu ya kunyang'anya vifaa vyao na kuviharibu wakati mwingine au kuvizuia?
Sasa kwanza neno wakorofi sio inamaanisha nini? Kwa sababu kama waandishi wanafanya kazi zao, na labda tumie neno fulani la Kiingereza wanasema wako aggressive katika kazi zao, nafikiri hao wanastahili kupongezwa. Sidhani kama ni ukorofi. Kwa hiyo ni mpaka hapo huo ukorofi utakapotafsiriwa kama ni ukorofi tunaweza tukalizungumzia, lakini kwa sasa hivi mimi nawapongeza sana waandishi wa habari wa Arusha, wanafanya kazi zao aggressively, yani kwa kujitahidi na kujituma na kwa weledi mkubwa. So hatujapata bado haya mambo ambayo wanasema ni ukorofi, kwa sababu ukorofi una tafsiri tofauti tofauti. Lakini so far mimi kwa waandishi wa Arusha ninavyowafahamu, tunafanya kazi zetu kwa weledi na kwa kujituma zaidi. Ndio hiyo aggressive, kwamba unakuwa umechangamka zaidi labda pengine kuliko maeneo mengine.
Waandishi wa Arusha tunaona kama wanagawanyika hivi, wengine wanakuwa baridi hivi katika hili. Msimamo uwe upi katika kuonyesha kama mwenzetu amekosea ambiwe, lakini kama ameonewa basi tusimame naye. Wewe kama mwenyekiti,
Misimamo yetu inajulikana. Sisi tumekuwa na solidarity siku zote na hatutaacha hiyo solidarity katika mambo yote, sio? Na unakumbuka hata kama mwenzetu amekosea, huwa tunamwambia si hapa, hapana. Kwa hiyo nafikiri tuendelee na hiyo solidarity, ni jambo jema, na hata katika ile GT sasa hivi tuko pamoja. Tofauti za mawazo, tofauti za mitazamo haziwezi kukosekana. Ni jambo la kibinadamu, ni jambo la kawaida hata katika taaluma yoyote. Lakini kwa ujumla waandishi wa habari wa Arusha tuko vizuri katika solidarity na tutaendelea kuwa hivyo inshallah.
Na ni
Ndio hivyo tunapambana kuhakikisha kwamba mazingira haya yanayosababisha waandishi labda kuingia katika mambo kama nini, situation kama hizi, tunajaribu kuyapunguza. Na tumekuwa tukikaa sana na hawa hasa vyombo vya dola, namna gani tunafanya kazi na waandishi. Na maana nasema siku zote tunawaelewesha wenzetu kwamba uandishi wa habari ni taaluma ambayo inaongozwa na sheria, kuna kanuni, kuna miongozo mbalimbali. Kwa hiyo uandishi wa habari si tu kwamba mtu amelipuka tu kutoka huko akafanya anavyotaka. Kama kuna makosa, sisi tunasema siku zote kama mtu amekosea, sio, kuna taratibu za kumwajibisha, kuna taratibu za kumchukulia hatua. Kwa hiyo tufuate zile taratibu.
ikitokea kama kiongozi wa waandishi kabainika mwandishi huyu kama ambavyo viashiria vinaonyesha kwamba ameonewa, amedhulumiwa haki yake ya kufanya kazi, hatua zipi ambazo labda zitaendelea mbele zaidi?
Kuna mekanizmu mbalimbali za kufanya. Tutaongea na wahusika, tuna taasisi zetu, kuna vyama vyetu, tutafika pazuri tu.
Unadhani kuna madhara gani kwa jamii endapo mambo kama haya yataendelea kujitokeza?
Tukimnyima mwandishi wa habari uhuru wa kufanya kazi, maana yake tunainyima jamii kupata habari ambayo anastahili kupata. Sasa mwisho wa siku ni jamii ambayo ndio itakosa habari ambazo zitawafanya wawe na maamuzi sahihi, wawe na taarifa sahihi, ili wawe raia ambao wanashiriki kikamilifu katika masuala ya nchi yao. Sasa ndio maana siku zote tunasisitiza kwamba uhuru wa waandishi wa habari kwa kweli lazima tuwaheshimu, wafanye kazi zao kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni. Pale ambapo waandishi wa habari wamesoma, waandishi wa habari wanajua kila kitu. Pale ambapo haparuhusiwi kupiga picha, waandishi wa habari wanajua na hawajawahi kuvunja hiyo sheria, sio? Kwa hiyo tuheshimu tu kwamba wafanye kazi zao bila bughudha, bila vurugu, bila misukosuko. Na hii waandishi wa habari ni watumishi wa umma, watumishi wa jamii, watumishi wa umma, sio? Sisi hatumtumikii mtu yoyote, sisi tunaitumikia jamii. Kwa hiyo anapotokea mtu anafikia mahali anatukwamisha kidogo, ndio maana tunafanya nao mazungumzo, ndio maana tunaongea kila siku.